Mnenepe. Sasa sikiliza wananchi, tukisema watu tunafanya hey, wananchi ndio timu yenu hey, au sio? Twende wananchi, hii ndio timu yenu timu inayofanya mnenepe, timu bora Tanzania, ubingwa mara 29, makolo wametepeta, timu kubwa, timu kubwa, wananchi, wananchi, wananchi.
Hey, hey,
Safi kabisa. Sasa bila kupoteza wakati, namleta mbele hapa, unasema yupo, yupo, namwakilisha, muoni hizi hapa, si kama Mayele, si kama Mayele. Sasa kama mnampenda twende, oh Mayele wafunge, twende,
wafunge
twende,
Mayele, Mayele, tutakupata wapi kama wewe? Tutakupata Mayele, Mayele, tutakupata wapi?
Mayele, tutakupata wapi kama wewe?
Injinia, injinia, tutakupata wapi kama wewe?
Twende, twende.
Yanga kiboko yao, hey, hatufanani nao.
Wewe
Everybody put them out, winner, winner, eh, eh.
waka waka eh eh,
Winner, winner, oh, oh.
sisi ndo Yanga. Nabi, wananchi, wananchi, tuwape heshima wachezaji, twende. Moja, umesahau, umesahau, twende, twende, twende. Moja, mbili, tatu, nne, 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 moja, wote wote, mbili, tatu, nne, nne, twende. Nabi na twende, wewe, twende wananchi, jiandae, twende, twende. Aha, rais wa Yanga. Asante DJ, sasa tusichukue wakati sana, namleta rais wa Yanga. Rais wa Yanga yeye ndo kiongozi wetu hapa, na rasmi tunampa nafasi ya kuzungumza. Atakuwa amezungumza kwa kuwakilisha vitu vingi sana. Presida wa Yanga Engineer Hersi, karibu sana. Rais kijana, rais Bisho, rais anaonekana, rais anapendeza, rais anyoi kwa kutumia panga. Karibu sana rais. Asante sana kwa kutuamini, asante sana kwa kutujali, na leo tuko na wewe hapa. Hongera sana Mheshimiwa Rais wa Yanga. Karibu sana, ya kwako maneno.
Wananchi, Young Africa, wananchi, wananchi, mabingwa mara 29 wa NBC Premier League, Young Africa, daima mbele, daima mbele, daima mbele. Asanteni sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Diarra, kila mtu yupo, wait, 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 kila mmoja yuko. Wananchi hawa mnaona hapa.
Mbele yenu ndio wanajeshi wa Young Africans, tuwashangilie. Nikianza na le Professor Nabi, Coach Nabi, mmemwona. Hawa ndio watu ambao yeye pamoja na benchi lake la ufundi wanatufanya leo tunavaa hizi medali. Naomba mumtambue pia Captain Fantastic Bakari Nondo Mwamnyeto. Captain Fantastic, huyu ndio kapteni mwenye mafanikio ya kila shindano analoshiriki. Hajawahi kutoka bure. Tumpige makofi kapteni. Katika historia ya nchi hii, toka NBC wameanza kudhamini mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, hakuna captain ameshawahi kushika kombe zaidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakuna timu katika historia ya nchi hii imeshawahi kuchukua NBC zaidi ya Young Africans Sports Club. Young Africa! Naomba pia nitambue uwepo wa Arafat Haji, Vice President wetu. Mnaweza mkaona hawa viongozi kama wahuni wahuni hivi, kama wanasema ni machekibobu chekibobu. Kinachofanikisha ni akili, sio nguo kutoboka. Waambieni hao. Hii haikupi matokeo, akili ndio inakupa matokeo. Asante sana Arafat. Wananchi tunafanikiwa kwa sababu ya brain, sawa? Sio umri, sio uzee, sio nguo kuchanika. Kinachofanikisha ni mipango thabiti ya viongozi wa Young Africans mlioamini. Alex Ngai njoo ndugu yangu. Huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans. Munir Suleiman, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans. Hao ndio wanafanya sisi tutambe hao. Nani? Si mnamjua? Kanyoka kama rula. Andre Mtine, thank you very much my brother. Thank you so much. Wananchi! Young Africa imeamini vijana. Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe. Njoo, come forward. Huyu kijana tumpe maua yake huyu. Tumpe maua yake huyu kijana. Hapa, hapa. Wanahabari, nafikiri mnapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Ali Kamwe. Na mkishindwa kupata ushirikiano niambieni. Tutamkabidhi kwa CEO wake. Tumpe maiki. Tumpe maiki.
Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Wakati rais anaitambulisha Yanga alisahau kitu kimoja. Young Africans ndiyo timu pekee Tanzania iliyokula ubwabwa Ikulu na rais. Bakari Nondo Mwamnyeto ndiyo nahodha pekee wa mchezo wa mpira wa miguu aliyekaa meza moja na rais Ikulu kula ubwabwa. Alafu pati yetu wakazamia na wakanuna. Tuliwaalika wapunguze vielele. Ikulu wanakwenda machampioni na machampioni ndio sisi Young Africans. Piga kelele wananchi. Asante sana bwana.
Wananchi!
Wananchi, hawa machampioni waliokuwa hapa jana wametufanyia kazi pale Mbeya, si ndio? Katika ile kazi iliyofanyika tumepata hizi medali, si ndio? Mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Mguto, rais wa Federation Wallace Karia, wote walikuwa Mbeya kwa sababu Mbeya kulikuwa kuna nini? Sasa kumbe sisi hatufahamu kuna mashindano mengine yanaendelea huko mitaani. Yapi haya? Wamenipata?
Mashindano mengine yatumo, lakini ndula tumeipata. Wafikishia hii taarifa. Fisto, wananchi, wananchi, awadi ilikuwa Mbeya jana, sawa? Hii ngoma ndio ilikuwa watu wanaipigania, sawa? Hayo mengine rabsha rabsha, lakini sisi tumechukua kila kitu mnachokijua. Ngoma hii hapa, medali hizi hapa na kiatu tunakuja hapa Jangwani. Makofi kwa Fiston Kalala Mayele. Wananchi, Jumatatu tunaenda kumfumua mtu mshono kule. Jumatatu tuna kombe letu liko jingine na kusubiri wananchi. Sisi hatujaacha shughuli zetu kwa ajili ya mzaa mzaa. Yanga Afrika inataka makombe, si ndio? Captain, Captain njoo, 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 njoo. Hebu tuambie Jumatatu nini kinatokea katika uwanja uliokukuza mpaka ukaja Yanga Afrika. Tuambie Jumatatu kuna nini kinatokea.
Wanajua kama naenda nyumbani, pale ni nyumbani, kombe litabaki pale pale. Nitalibeba mimi mwenyewe.